Shoprite.
Kwa kweli imekuwa kero kwenye bili za maji, wataungana na wenzangu. Sasa tulikuwa tunaomba tunapokwenda kule, mama zetu wengine ni masikini, ni wajane, inapofika muda anasema bili mmeniletea kwa mfano inakuwa 800,000, anasema sitaomba, atakuwa napunguza kidogo kidogo. Hawataki wao, wanataka tu, anakuambia bwana, asilimia leta 600,000. Sasa huyo mama ana uwezo wa kulipa 600,000 kwa mara moja? Na wao wameleta na mita. Tunaomba mheshimiwa mbunge, kama mlivyokuwa mmezungumza bungeni, mimi nimekuwa nakufuatilia sana, tunaomba mita zile za token ndio ziletwe za luku. Hizi mita za gurudumu zinatuletea shida, ni matatizo matupu. Mheshimiwa mbunge, hilo naomba, na vile vile bila kuficha watanisame mganga mkuu kwa sababu wa manispaa yuko hapa. Dawa mheshimiwa kule zimekuwa shida, kila tunapokwenda hata mama anaojifungua unaambiwa nenda kanunue dawa. Sasa tunaomba basi hilo nalo lishambuliwe ili tuweze kusaidiwa. Asante sana.
Ni mkulima. Kero langu ambalo nataka ulichunguze na kulifuatilia. Tunashukuru sana mbolea za ruzuku tumezipata, lakini zingine ni feki, zimekuja feki mama. Mahindi yamedumaa, vimahindi vimekuwa vyekundu tu, yaani mpaka tumejuta.
Tunaomba hili swala liangaliwe sana, kwa sababu hospitali zetu za serikali ukienda kumwona daktari tu sura yake unatakiwa ulipe 10,000 au 15,000. Hapo bado hujaandikiwa dawa. Sasa unajiuliza maana ya kuwa hospitali ya serikali ni nini? Tunashukuru kwa hilo, lakini hebu wajaribu kuangalia viwango. Mwingine anakuwa hata mlo mmoja tu wa siku anautafuta. Hivi vitu ni kero, hasa Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa jukumu la kusimamia serikali na ndicho kinachotakiwa kilalamikiwe na ndicho chenye uwezo wa kubadilisha haya. Lakini siwezi kulaumu baadhi ya viongozi, sio wote, wengine ni wazuri. Baadhi ya viongozi wako kwenye kupiga pesa, hawajali maisha ya watu, ili kutaka kuleta kero, watu wakichukie chama, tunaita support enemy, adui wa ndani wamo wameka.
Kama mbili hivi.
Ndio.
Changamoto ya kwanza, tangu tumeanza kufanya kazi kwenye kijiwe hiki, kama unavyokiona kina nani ya maji taka, kama unavyoona chemba za maji taka. Msimu wa mvua huwa zikishajaa chemba zinatuletea uchafu hapo. Lakini tumekuwa tukitoa michango kwa TARURA shilingi 500 za ushuru, na tumewaomba tuboreshee hapa. Ni mwaka kama wa 4 sasa TARURA wanachukua hela hapa, lakini hawajawahi kufanya kitu chochote. Na hata madaraja unayoyaona tunajenga kwa hela zetu sisi. Lakini changamoto ya pili, kwa njia yetu ya kuelekea Frelimo, kuanzia mitaa ya wanasema Kanisani mpaka Transformer, barabara ile ni mbaya, ni mbaya, haipitiki vizuri, abiria wetu wanaumia, na sasa ni mwaka sasa tangu haijasimbuliwa.
Ndio.
Tunaomba msaada wako kwa hiyo njia ya Frelimo Transformer.
Barabara hii ya kutoka Machinjio kupitia Beira kwenda soko la samaki kupitia Kijiweni. Barabara hii utakumbuka tunapoizungumzia kwenye vikao vyetu vya awali, ilionekana na yenyewe itafanyiwa ukarabati, na tulisisitiza mimi na wewe kwamba tukipata lami itakuwa ni bora zaidi, lakini tukasema wakati tunasubiri lami, basi barabara hii iwepo kwenye kiwango cha changarawe ambacho ni kiwango cha kupitika. Nasikitika kuona kwamba kwenye bajeti ya inayoanza Julai hii barabara hii kama imesahaulika hivi, lakini nilipoongea na TARURA na kumtaka meneja wa TARURA afike tuiangalie hali ya barabara, akasema atafika tuweze kuiona hali ya barabara na aweze kuangalia jinsi gani ataadjust ile budget ili angalau iweze kukarabatiwa iwe imekaa vizuri. Lakini jambo aliloniahidi ni kwamba ule mwamba mkubwa ambao na wewe ulitusaidia kwa kuchangia shilingi 400,000 kuupasua pale, TARURA wameahidi kuletea wataalamu wa kupasua kwa baruti na ule mwamba utaondoka ili tuweze kupata mfereji tayari kwa kuanza maandalizi ya barabara hii kupita lami.
Mbunge, nakuomba tusaidie kutusaidia kama inawezekana kutuwekewa taa za barabara ili ule usumbufu ambao unapatikana kutokana na giza. Kuna kina mama ambao wanaporudi jioni wanakabwa na wale vijana wa bodaboda. Tukiwa kuna mwanga, hiyo kero itakuwa imeondokana, imetoka kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakuomba tutatulie hiyo kero yetu. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.